This is epic. This is the biggest test I've ever given myself. I'm believing that this is the start of really challenging myself to do long rides. So I'm praying for a safe trip, that I'll go well, I'll reach well. Then we're on 30 minutes now. We're moving. About to take a break in 10 minutes. Let's go. So 1 hour, 5 minutes of riding. That was awesome. Now we take a break. Steep climb. Twende. We're now getting to the junction. Oh. Yeah. Mlima imenishinda. Imebidi nitembee. Machakos. Here we are, Machakos City. Tumefika Machakos. What a ride! And if you're determined, you will achieve them. That's what's happened today. Eh? I was so determined to do Machakos, and I've done Machakos. Yeah? So proud of myself. So proud of this mnyama. Eh? Haijasumbua, haijaharibika. Eh? Niaje, niaje. Hope mko poa. It's another beautiful, beautiful day, manze. Eh? Nimetoka ka ride hivi kidogo. Nikafika hapa nikasema acha nisimame, it's a nice warm morning, na nikasema sasa niwapige hii story juu wasee wamenibeg sana nipige hii story. Wasee wajue hii story ya biking ilianzia wapi. Hiyo ndio story nataka kuwapigia leo. I hope ni story itawabamba, ita inspire. Juu pia kuna lessons kadhaa nimelearn kutoka kwa biking. So it's another positivity moment. Time for a positivity story. And today the story is what biking has taught me. Eh? What cycling has taught me. Eh? Kuendesha bike imeniteach nini? Eh? Na imeniteach vitu mob sana manze. Eh? Mob sana. But I'll tell you where the story started. Si nilienda kuvisit boy wangu fulani anaitwa Jeff. Nikaenda kumvisit kwake, chill chill, akaniambia you ride bike nini nini. Nikamwambia inakuanga kitu poa. Maybe nafaa kujaribu kuride. Mimi nani? Mimi huyo. So nikaenda nikachukua bike yake nika ride hapo around place alikuwa na stay. Na ikafeel poa, ikafeel poa. Akaniambia maybe unafaa kuget bike uko na ride. Nikamwambia ni kitu nitafikiria. But sikuichukulia serious at first. Nikasema tu nitafikiria. So mtaani nilikuwa na mabike, so nilikuwa napiga tu ride twangu 1 2 1 2 1 2, napiga piga tu ride. Alafu nikaanza kufeel hiyo excitement ya kuride. So nikamwambia niaje, maybe tunafaa kwenda kupurchase bike. Na tulikuwa tumekuwa mabeste for a while, na nikafeel maybe naweza mpulia kisurprise. So alinipeleka kubuy bike. Kufika place tulienda kubuy, tulienda place fulani huko Kangundo Road huko down. So kwenda huko down, akapata bike. Hii bike in fact. Akapata hii bike. Akaipiga ma test test, akasema hii bike ni kali, maybe unafaa kuiwahi. Nikasema okay, sawa. So nikaichukua. Alafu nikaambia mtu wa kuuza, pia mtafutie bike yake. So pia alikuwa surprise sana. Na hiyo ndo siku tukabuy bike zetu mbili. So Hata kuna hii photo hapa, hii ndio siku tulibuy hizi bike. Yeah, na tukaanza kuride sasa. So kuanza kuride at first ilikuwa easy, nilikuwa tu naeka bike kwa ndai in fact, na naenda kwake, then tunapiga tu maraundi maraundi hapo hivyo around where he was staying. Ilikuwa rahisi, ilikuwa kwa fun. Na mimi senye siendi kwake napiga tu maride mtaani, So ilikuwa tu poa, una ride within the estate, una ride around the estate. Ilikuwa poa, ilikuwa mbaya sana. So siku moja akaniambia niaje, hii fun fun pia si poa. Tunapiga pia zoezi na hizi bike. Tuanze kupiga masafa, tuanze kwenda ka distance nini nini. Nikamwambia sawa, mimi sina noma. So tukaanza pole pole. So ananitoa kama kutoka hapa hivi, anapeleka kama 5 kilometers. Mahema hema, lakini tunatoboa hiyo 5. So ikakuwa rahisi. Akaniambia lakini sasa how will you ever challenge yourself? Akaniambia acha nianze kupigisha masafa. So msee, mimi sijazoea kwenda kwa main road. Msee siku moja tu tunatoka, tunaingia tu main road ba. Eastern Bypass. Tunaingia tu. Hiyo ndio sasa uzuri, barabara ni kubwa na iko na space ya siku ride huku. So sisi tuna ride tu. Na inakuwa rahisi, unatoka hapa, mnaenda mnashika Utawala, mnarudi, mnaenda mnasonga mbele kidogo. Siku moja nikaona msee nikaa ameanza kunitorture. So nikaanzisha kitu fulani inaitwa Torture with Jeff. Torture with Jeff ilikuwa umse alikuwa tu ananitorture. Juu ananiambia tunafika tu hapa, lakini hiyo place tunafika ndio ni hapa, lakini mazee mnapiga mavichochoro ndo mfike hapo. So ikakuwa ngumu bana. Lakini sasa tukapiga Torture with Jeff. The longest Torture with Jeff tulipiga na umse ilikuwa kutoka kwake mpaka Ruiru man. Mpaka Ruiru. Nilihema venye sijawahi hema kwa life yangu. Lakini tukaenda tukafika Ruiru. And Torture with Jeff sasa ikanipatia hiyo challenge. So over time Jeff akapata chance ya kwenda work abroad. So ikakuwa mimi alone. So mimi nikaanza tu kuride. Nilikuwa na ride mazee, naanza kujichallenge. Kuna tai challenge nilipiga yangu mimi mwenyewe mazee. Kutoka mtaani nikaenda mpaka place fulani huko hivyo karibu na Utawala penye kuna ile kambi ya jeshi. Nikaenda mpaka hapo na nikarudi. Na nikairekodi yote. So ilikuwa poa pia, nikaanza kujichallenge. Haya. After that nikahama, nikakaa kuishi place naishi saa hizi. Sasa hapo sana nikaanza kujichallenge kabisa. Nikasema, nilipiga Ruiru, mbona nisifike hizo heights tena? Nikaanza kupiga. So kidogo kidogo napiga, natoka hapa naenda mpaka Isinya, natoka hapo naenda mpaka Mombasa Road, napiga mpaka places kadhaa. But the longest challenge yenye nimejichallenge so far ni nimeride kutoka mtaani mpaka Macha. I think that was long. It was almost 60 kilometers. Hiyo nilikubali. Ilikuwa long, ilikuwa hard, ilikuwa tough. But nikatoboa. And from then on sasa nataka kuincrease my challenges zangu. In fact, my biggest challenge this year, God akinipatia life, in November nataka kupiga mpaka Nakuru. Inaitwa the 193 challenge. The reason ni 193 challenge ni 193 kilometers. I'll also be turning 45 years old na ningetaka kupiga hiyo challenge hiyo time ya birthday yangu. So na hope mnaweza ni support. Nime put out a few posters on what I want to do on that time. Nataka ni ride wasi wakichanga changa, nataka kubuyia a few of the disabled students kwa hizi mashule zetu wheelchairs. So kama mnaweza ni support, naweza appreciate sana sana sana. Obviously support number ndo hiyo hapo. Anything you can itasaidia. Nataka kubuy ma wheelchair kadhaa. Whatever I get, I'll buy a few wheelchairs na nitapatia the needy students kwa hizi mashule zetu huku hivi nje. Yeah. Hiyo ndo story yangu ya biking. As in, it started off like a joke na boy wangu Jeff, and now it's a passion. I love it. I do it consistently. Najichallenge kupiga mileages na ni poa sana. More importantly, wife yangu pia amejoin, si piga piga naye saa ingine. Nime meet cyclists huku nje, tuna meetingi tukiride, tunabonga, wananipa mawaidha hapa na pale, which I really really appreciate. Big up to all of you guys wenye tunapatananga huku nje. And tunazidi. I think for me this is a hobby I love and nataka kuwa naifanya. Imenisaidia, nimekata weight, sitadanganya. When I started riding this year nilikuwa karibu 104 kgs. Na saizi nimedrop niko 98, so I'm very happy and it's just riding. Si ati nafanyanga anything else, ni kuride tu. So I think that's one thing Cycling imenisaidia kuwa healthy, kuwa fit. Juzi nilifanyiwa full body check and vital organs ziko sawa, which was very good. Lungs zinafanya job poa, liver iko poa. Na hii ni sababu tu ya cycling na kujikeep fit. Kitu kingine pia ni inanisaidia kuwa positive sana kwa mind. I'm very positive. Nikisha ride mazee, hata kama nilikuwa nimejam juu ya nini, kinda takes that away. Unaenda tu inakupatia tu positive vibes because you're challenging yourself, you're enjoying yourself. So hiyo ni kitu kingine pia cycling imeniteach. Imeniteach pia kitu inaitwa endurance. Hizi ma challenge zenye na washow mazee, wow, haikuangi rahisi. Kama kwenda Macha, sikudanganyi. Several times nilikuwa nataka kugive up. When nilifika kwanza kaa pale hivyo junction, Machakos Junction, I was done. Nilikuwa nimeisha. Nilikuwa najiuliza mazee penye nimetoka, nifike hapa ni give up. Na nikasema zi, na nikaendelea. Na on the way to Machakos pia mazee, hizo ma steep hills mazee zinakukula man. Kuna place nilifika nikasema, ah, acha tu ni give up. Hapana, nikasukuma bike mpaka juu na nikaendelea. So inakuteach endurance that you can achieve. Don't give up along the way. Cycling pia imeniteach kitu inaitwa patience mazee. Hii kitu inaweza kufrustrate sana. Hii inaweza kufrustrate at the most annoying part. Unaweza kuwa uko alone, mbele hakuna kitu, nyuma hakuna kitu. Ulipita petrol station huku, ulipita watu na ukaendelea kwenda na uko unasikia kakelele. Man, alafu inafika tu mahali unasikia imechapa, kitu imeharibika. Unasikia maybe gear imekatika nini. You have to be very patient with yourself that huwezi react. Ni lazima ukae chini kwanza uaccept situation. If it means riding back, pushing the bike back, push it back. It means upate bike, upate boda watakusaidia na urudi na useme hii haijaisha. Lazima tena imagine urudie hiyo route the next time sababu hauku achieve kitu unataka kuachieve. You have to be very patient with yourself. Very, very patient with it. Yeah? And then inakufundisha pia ku take care of things. Niwaambia hii bike nilibuy 2015. Hata Jeff niko sure maybe haezi amini. Hii ndio bike tulibuy na yeye 2015. Na imepitia a lot of changes. But in terms of kuimaintain, ime-maintain. Imechange change vitu hapa na pale nini nini, but this bike has worked very well since 2015. So inakufundisha pia ku take care of things. It teaches you to be responsible. Hii bike mazee, yani ni kama mtoi. Every time unasikia kakelele ndo huyo wewe umeenda kushughulikia. Ni kama ukipata mtoi wako tu amepata kafiva, juu hujui ni nini, umemkimbiza hosi. The same thing with this thing. Ukiride tu usikie kak, unajua okay, kuna kitu mbaya hapo hivyo. Juu it can't have a noise. A noise means there's a problem. So inakuteach ku take care of the bike. Alafu biking also challenges you to be a better person, to be better for yourself. Mimi hiyo ndo kitu hiki imenifundisha, to be better for myself. Na nilianza kuride hata singefanya 5 km. Saizi napiga 60 na nataka kupiga 193. Because I believe I can, and imeniteach kuwa patience, imeniteach kujichallenge, imeniteach kubelieve that there's a way you can get better and better and better and better. So mimi ni kingine pia biking imeniteach, na ninakwambia 193 challenge, keep watching, taitoboa November. Inshallah tatoboa manze. Those are some of the lessons biking imeniteach. But in real life, it has taught me to be a very positive person, that you look forward to doing something amazing. Inakuteach tu kukuwa positive in your thought process. Hauwezi amka ukasema, hey, mazee macha ni far. Zi unaamka unasema, hey, nitafika macha. Haujui, lakini unaamka in a positive space. Na mimi hivyo ndo mimi kuwa na vitu zangu kwa life. Mimi nasema nitafanya hii kitu, nitafanya hii kitu. I will do this, I will do that. Na ni sababu hii imenifanya niamini you can do it. You can actually do it if you put your mind to it. You can actually do it if you put your mind to it. Then nirudi studio. Hiyo ni kali. Yeah. So, maze, so naambia tu. It's a good thing. It's a good thing for your health. It's a good thing for your spirit. Inakusaidia kumeet watu. That's the other thing. You meet people through cycling. You meet your fellow cyclists huku nje. And guys will tell you different things. They're telling you maybe Change the bike, maybe change the way you sit on the bike. Wanaku advise vitu zenye maybe wewe ujue, ulikuwa una assume tu unajua. Lakini sasa wanakuteach a lot more because they have the experience and stuff like that. And they make you better. They make you better, they make you a better cyclist. Imenisaidia sana pia kulearn, ku plan for things, to save for things. Kila kitu nimebuy hapa nimekuwa nikisave, si tunaamka na nabuy. Kuanzia helmet, gloves, lights, kuchange viti nini. You save for things. Una save. Kama hii monitor ya bike pia ilibidi ni buy juu ndo ni understand venye na ride, what am I doing, what am I doing better, what can I improve on. So inakulearn pia ku save for things, to plan for the future. Kama saizi my next cycling ni to Kajiado. Nishaiplania, unaona, nishaiplania. So inakusaidia kuplan. So unajua hiyo, what do you need for that journey, nini. So una plan for the future, which is also something really awesome that cycling imenifundisha. But I'll tell you, it is a good hobby to take. It is awesome, inakusaidia. And let me not lie that hakuna negatives. Kuna negatives pia. Road users, and for me, this is also just a clarion call to other road users. Please mind bikers. Kuna wasee tu wanakuanga tu na ubaya mazee. Mzee anakuja anataka kufinya hapo utoke kwa barabara. Na hakuna kitu mbaya umefanya, umechukua ka space kadogo tu. Please to mind cyclists, because we are just enjoying ourselves. We are also moving from point A to B like you. Na hakuna mtu tunachokoza. And to my fellow cyclists also, be mindful of other road users. Huwezi kuwa kwa barabara unapigiwa honi na unarusha mikono. I think that's not nice. Just be nice, songa kando. Even sometimes stop, wacha apite. Because hakuna haja uget into it na una ride. Na uoni hata gari inakaa maybe saa ingine. Let's be safe on the roads. Hi guys. Yo, I must talk about this, man. Must talk about this. Today is the 20th of January 2024. And I left home for a bike ride along Namanga Road. And I always use the paths on the side, but there's a small path. There's a small part where I must come and ride on the road before I get to the next path. And today, God saved my life. So I was on that path. It's a bit rainy, as you can see. There's some rain. But I was on that path. I was just going along. I think I hit a place where there was a lot of sand. So as I was passing there, I know I was pedaling. The bike sort of lost control. And I swerved, then stepped on the, because I saw I was going to fall, so I stepped on the road and it threw me back. Guess what was in front? It was a lorry, and it was at high speed. Yeah. And that throwing me back, I think the driver saw it. And what did he do? He just swerved a bit. And so there was a small gap between me and him. And I survived. And from there, I've just been screaming, I've just been screaming like, thank you, Lord. Thank you for saving me. Thank you for saving my life, man. I saw death today. And I'm still here. You know why? Because there's a reason I'm here, and I'm going to achieve it. I'm going to do everything to live this life to the fullest, give God all the glory, and do good. Do good. Because today I was saved. I saw it. If I fell on that road, that would be it for me. But my leg stepping on that road and it throwing me back up saved me. Saved me. It wasn't me, it was God. It was God who, when I left the house, I said, Lord, guide me through this ride. And he did. I'm here. I have to ride back home, but I believe I'll get back home safe. But this video is just to remind you that God watches over us. He watches over me. And I'm thankful. Maybe it helps you to think outside the box that hauko tu narrow-minded kwa your thinking. Inakusaidia sana. Mimi kama biking inanisaidia kutour. I love traveling, so this one also helps me sometimes to do that. Kama One of the first times niliride na wife, tuliendanga, the first time niliride na wife, by the way, in fact, tuliendanga Hell's Gate, and it was actually really, really amazing kuride within Hell's Gate. Tunaonanga saizi hata ma competitions zinafanyika huko. We were there when it was not that big of a riding place, so at least tuko happy tuliwahi fanya hiyo, and we'll be going back there again to ride. So it's awesome. I ride with my daughters, which is also a lot of fun. Inasaidia na hiyo family bond pia. So for me, I think take it up, take a hobby, not just this one. Now you can take this one and advise this one is very nice, but take any other and make sure inakusaidia ku ease the pressure within your head, gets you out of your space pia sometimes, because in this life, if you don't get that, inakuwa ngumu sana. And this a hobby also helps you to just be in a positive space. But tunasema importantly tukue positive, because when you're positive, life flows. Ama vipi? Yeah, wazi. Hiyo ndo story yangu ya biking. Sina story mob, that's what I've done. Kuna mtu ameni challenge, ameniambia nipige 45 road sign boards. Let's look into it. Tunaweza piga hizo 45 road sign boards. Tulipiga road sign boards venye nilikuwa na turn 42. So maybe tutapiga pia road sign boards na biking tukifika 45. Ama vipi? Hiyo ndio ya leo maze. God bless. Uko na siku poa sana. Take up a hobby. Mniambie story yenu hapa hivi kwa hizi pages zetu za social media. Ama vipi? Acha nikafunge niende mtaani sasa. God bless. Positivity always. Tusemeje? Haha. Positivity always. Haha.